Alright, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi na leo tuko na Diva Divana. Ukimwita Mrs. Abdul utakuwa hujakosea. Yote ni majina yake. Tumemvamia location mara moja kwa ajili ya kupiga naye mastori kibao, kujua vitu vingi ambavyo vinaendelea kuhusiana na yeye, lakini pia tunafahamu kwamba Diva na project mpya sasa hivi ya nisamee samahani, yeah, ana project mpya ya samahani. Mambo uko poa?
Yeah.
Mbona umepooza hivyo?
Sijapoza, ndo mimi nilivyo.
Ndio ulivyo. Abduli mzima.
Mzima.
Okay.
Yeah.
Kwanza mimi nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo umeacha sasa hivi ya Samahani, inafanya vizuri, views 500,000 sasa hivi.
Yeah.
Okay. Sawa. Kwanza mapokeo umeyaonaje? Namna ambavyo watu wameipokea ngoma, namna ambavyo wamekusupport this time umeonaje?
Mapokeo ni mazuri sana. Ngoma haina muda mrefu sana kwenye macho ya watu, lakini watu yani wameipokea ile vizuri. Sasa hivi ni views 600,000 by the way. Nadhani after one week, tukimaliza wiki itakuwa tumeshafika milioni, na kwa hiyo hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Sawa. Kabla ya ngoma kulikuwa kuna mambo mengi yanaendelea hapa katikati, by the way tuliona, sio maswali ya kujiuliza sana, ila kwa ambao kupata nafasi ya kuona, tuliona interview ambayo ulifanya na Diva ambayo pia Lavalava ama Abduli alikuja pale na uligoma kumsamehe by the way, lakini baadaye tumekuja tumeona ngoma. Sasa sijajua nini kiliendelea pale, baada ya pale nini kiliendelea?
Mnafiki sana.
Mimi natamani kufahamu nini kiliendelea baada ya pale. Mlikutana
Mnafiki wewe. Da.
Sasa unafiki wangu mimi nini hapa? Mlikutana wapi mkombana msamaha?
Ah, ke Mungu. Pale pale tu. Yeah.
Lakini si ulikataa pale ndani?
Wewe naye asikuhusu, usiingilie sana. Utavurugwa akili.
Mliombana msamaha pale pale?
Wewe unataka kujua nini?
Sio natamani kufahamu tu ilikuwaje, mlikutana vipi mkaombana msamaha?
Haiwahusu, yani haiwahusu. Yaani nyinyi mkijua nimeombana msamaha saa ngapi, nimefanya nini. Cha msingi link on my bio. Angalia ngoma. Hilo ndo jambo kubwa zaidi. Oh yeah.
Kuna wakati kabla ya hili ambalo limetokea hivi karibuni, kuna wakati pia tuliona video zenu ambazo zili trend mkiwa mna kiss.
Oh yeah.
Nadhani ilikuwa kwenye baada ya
Tulikuwa tuna kiss. Wewe uliona kiss lile? Uliona kiss?
kila mtu aliona.
Oh.
Tuliona.
Ah, okay.
Baada ya harusi ya Esma nadhani kipindi kile. Na baada ya pale kukawa kimya sana, hatukujua nini chochote ambacho kwa kinaendelea. Alafu baadaye tena juzi kati tukaona tena video mkiwa tena mna kiss kabla ya kufanya interview tena.
Tena kiss jingine.
Lingine tena. Mnapenda makisi na Abduli.
Yeah.
Okay, hapa katikati nini kilikuwa kinaendelea?
Tulikuwa tunafanya muziki, tunafanya kazi. Yeah.
Mlikuwa mnawasiliana?
Of course, why not? Mpaka mtu tunafanya naye ngoma, it means kwamba tunawasiliana. Yeah.
Sawa. Watu wamelaumu sana, wanasema da, bwana sasa hivi ina maana muziki wetu hauwezi kwenda bila kiki. Kweli namna hii kugombana gombana, mtu ana act madrama kibao na vitu kama hivyo. Ina maana jamani muziki wa Lulu Diva hauwezi kwenda bila kiki.
Hapana. Ukisema hivyo unakosea kwa sababu mimi sio nyimbo yangu ya kwanza kutoa. Nimetoa nyimbo nyingi mpaka saizi. Kwa hiyo siwezi kusema eti kwamba hiyo ni kiki nimefanya. Ni vitu ambavyo vimetokea tu, lakini kwa sababu niko kwenye spotlight, ni msanii ambaye nafuatiliwa, watu wananipenda, wanataka kujua nafanya nini. Ndio maana vimekuja vimekuwa hivyo katika mitandao, lakini siwezi kusema eti ni kiki. Siwezi kusema eti kwamba mimi naweza kufanya kiki, yani nitoe nyimbo. Nimetoa nyimbo ngapi? Umesha kuona hizo drama sijui ni vitu gani kama ambavyo unaziona. Mimi naona ni vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha. Lakini kwa mtu mwingine anaweza kuona ni drama, kwa sababu mimi nilikuwa na kazi yangu ya kuitoa. Siwezi kusema kwamba siwezi kutoa kazi yangu kwa sababu kuna hivi vitu vimeendelea hapa watu wataona ni kiki. Mimi sifanyi ili watu waone, mimi nafanya na deliver kitu kizuri, watu wasikize muziki mzuri, waone kitu ambacho nimekifanya na mashabiki wangu wapate kile kitu ambacho wanakitaka. Na nadhani ndio kitu ambacho nimekifanya.
Okay.
Oh yeah.
Sawa. Oh, hii imepangwa sijui na nini. Ikaweje tena? Wewe umevaa nguo ya pinki na Lavalava na Lavalava Abduli na ikavaa nguo ya pinki.
Ni maamuzi ya mtu. Mimi ndo nilianza kwenda kwenye interview na nilikuwa nimevaa nguo ya pink. Kwa kama yeye ameamua sasa, ameona kwamba kwa sababu yeye ameona kwenye ilikuwa ni live Instagram, kwenye YouTube. So Yeye alikuwa anaona. Kwa hiyo aliona kabisa kama mimi nimevaa nguo ya pink. Kama angekuwa na dhamira kabisa kwamba avae nguo nyeusi, angeamua kuvaa. Lakini hii ni maamuzi yake. None of my business.
Okay.
That's it, yeah.
Sawa. Tunaona mabadiliko sana kwenye mziki wako Lulu Diva. Ukiangalia achana samani, kuna hii ngoma ambayo ulitoa hapa nyuma inaitwaje, imetoka kidogo. Hauna Maajabu, yes. Hauna Maajabu ni mziki fulani hivi ambao wa tofauti. Na Samahani pia nao ni mziki fulani wa tofauti. Pengine labda hii ndio namna ambavyo Lulu Diva amejitafuta, alafu mwisho wa siku kama ndo amekuja kujipata huko.
Mi ni mwanamuziki ambaye naishi kwenye sanaa, ndani ya sanaa. Kwa hiyo naangalia kitu ambacho mashabiki zangu wanakipenda. Kwa hiyo nilivyoona kwamba katika design hii ya muziki pia wanapenda. Lakini haimaanishi kwamba ndo nitastick kila siku nitakuwa nafanya hivi. Unaweza kaja hata siku moja ukasikia mimi naimba taarabu. Sio mbaya. Ni mwanamuziki, nafanya muziki mzuri. Kwa hiyo naangalia kile kitu ambacho kwenye market kinanilipa kwanza mimi, lakini pia kinachowafurahisha pia mashabiki ambao wananishabikia kila siku. Kwa hiyo nina imani kabisa muziki huu ambao naufanya kwa sasa hivi watu wengi wanaupenda. It's banger. Alafu pia the way title yangu nilokuwa nayo Lulu Diva, Divana, Sexy Diva, yani inaendana na muziki ambao naufanya. Kwa upande wangu mimi naona ni muziki ambao unaniletea shows kwenye platform zangu, nauza sana. Ukiangalia pia mapokezi nikiwa natoa, ni mapokezi napata makubwa mazuri. Yeah, that's it.
Okay. Trending sasa hivi ni Singeli. Tumeona hata Hamisa Mobetto pia naye ametoa Singeli. Tutarajia kumuona Lulu Diva naye akija na ngoma ya Singeli. Hilo la kwanza. La pili, comment yako kwenye ngoma ya Hamisa Mobetto ni nini? Tuanze na la
As I said kwamba mi ni mwanamuziki, naishi katika muziki mzuri. Na ukiwa mwanamuziki ni unaishi katika sanaa. Tofautisha mwanamuziki na msanii. Kwa hiyo what I know ni kwamba mimi ninachokifanya ni muziki mzuri. Kwa hiyo kama itafika wakati nahitaji kutoa singeli nitafanya. Why not? Kwa nini nisifanye singeli na wakati najua kabisa kwamba ni muziki mzuri? Hamisa ametoa ngoma kali sana. Ni nzuri, amebadilika. Nimependa. Yeah, nimependa ambacho amekifanya Hamisa, ametoa ngoma nzuri. Yeah, sina comment nyingi zaidi, lakini it's good, I like it.
Sawa. Sawa, nini ambacho kinaendelea sasa kati yako sasa hivi na ndugu yetu Abduli Lavalava? Ule yani ni mahusiano gani ambayo yanaendelea sasa baada ya kuombana msamaha na kukubali msamaha, nini ambacho kinaendelea sasa hivi? Kwa maana ya kwamba mpo kwenye mahusiano, are you still in relationship ama?
Kuna vitu vingi hatujaviongelea, unang'ang'ania hivyo.
Mimi natamani kufahamu na watu ndo vitu ambavyo natamani kufahamu kwa sababu mara ya mwisho mlituacha kwenye sintofahamu. Ulikataa msamaha alafu ghafla tunakuja tu tunaona ngoma jamani Lulu Diva na Abduli, alafu sasa hivi umekuja hapo unatuambia kwamba mliombana msamaha. Sasa watu watamani kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kati yenu
Ningependa watu wa concentration zao zibaki kwenye wimbo ambao nimeutoa.
ambao umefanya na Abduli.
Yes, mfanye na Abduli. Kwa watu wabaki kuendelea kutusikiliza na kuangalia, kwa sababu chochote nitakachokiongea sasa hivi attention yote itahamia kwenye kile ambacho nitakuwa nakiongea. Kwa ninachotaka sasa hivi ni tusikilize nyimbo, tukaview kule YouTube, then baada ya hapo sasa tunakaa chini tunaanza kuongea kuhusiana na Abduli, kuhusiana na nguo yake ya pinki na nguo yangu ya pinki, kuhusiana na after interview vilivyotokea, vitu vyote nitavielezea, lakini not now. Kwa sasa hivi tusupport ambacho tumekifanya.
Do you love Abduli? Do you love Abduli?
Of course, yes, why not? Ndio, kwa nini?
Sawa. Basi naomba nikuulize hivi. Lulu Diva yupo kwenye mahusiano na nani?
Niko kwenye mahusiano.
Na nani?
Kwa nini niseme?
Watu wanatamani kufahamu, mashabiki zako ambao wanakupenda, mashabiki ambao wanafuatilia mziki wa Lulu Diva, mashabiki ambao wanaipenda Samahani, wanatamani kufahamu. Wale viewers 600,000 mpaka sasa hivi ambao tayari wamesha view Samahani, wanatamani kufahamu sasa. Tumeshaangalia ngoma ni nzuri, tumesupport. Nini ambacho kinaendelea kwa msanii wetu tunayempenda?
Waendelee tu kuview kwa kweli, kama wao nia yao ni kutaka kujua mahusiano yangu, nimesema for the right time nitawaambia. Siku yenu nitawaekea, yani kama ni huyo Abdul, kama ni nani, yani nitaweka. Lakini kwa sasa hivi ninachotaka ni Niko kwenye mood ya kazi, siko kwenye mood ya kuongelea mahusiano wala kitu chochote kile.
Sema mnatuendesha mashabiki tunaowafuatilia.
Mimi na nani?
Wewe tuna Abduli.
Hapana bwana.
Mnatuendesha sana mashabiki tunaowafuatilia.
Acha bana Mchaga. Acha kuniuliza hivyo vitu vyako.
Salimia basi Abduli kidogo. Juzi alikuwa Zanzibar, unajua? Kwenye show.
Acha.
What's going on between you and Gigi?
Na nani?
Gigi.
Amna, sina issue yoyote na yeye.
Mko poa kabisa?
Mimi niko poa. Sasa siwezi kusema tuko poa afu ni mimi ndo naongea. Anyway, acha kuniuliza kuhusu watu, niulize kuhusu vitu vyangu. Mbona Mchaga uko hivyo?
Sawa.
Nyanyuka nitaondoka.
Ah, usiondoke. Hivi kwenye video, mimi kwenye video yako samani nimeifuatilia kwa ukaribu sana sana sana. Nikwambia kwa ukaribu na nadhani pengine nimefuatilia kuliko watu wote ambao wamepata nafasi ya kuitazama ile video. Unajua kilichotokea kwenye dakika ya pili na sekunde 29?
Kilitokea nini? Wakati ngoja, ngoja, let me guess. Let me guess. Ah.
Sijui I say jamani, sekunde ya dakika ya pili sekunde ya 29.
Zoom.
What do you see?
Hapa. Hapa chini.
Yeah.
Wapi? Hapa, hapa.
Hapa chini eh.
Pamefanyika nini? Kuna kitu gani hapa kwani?
Mimi naomba niwachie watu assignment waende wakatazame dakika ya, usihangaike sana, usiangalie video, unaweza kuangalia video nzima by the way sawa, kwa kumsupport Lulu, lakini dakika ya pili sekunde ya 29.
Wewe naye
Asema hapa siwezi kuzoom sana kwa sababu hapo.
Hapa. Wewe kuna nini? Hebu ninong'oneze. Ninong'oneze kwanza. Kama
Mimi sitaki kusema, naomba
kuna nini?
mimi sitaki kusema ila watu wakaangalie.
Nong'oneze. Nong'oneze. Ane, kuna nini? Kuna nini?
Haujavaa nani? Hiyo nani ya ndani?
Wewe vibaya.
Ah, tumeona. Mimi naachia watu assignment. Wao ndio wataenda kuangalia alafu watakuja kutuambia wao wameona kitu gani.
Sawa, haina shida.
Nini kinafuata baada ya Samahani?
By the way, nataka kuachia ngoma back to back kwa sasa hivi. Lakini pia nina plan ya kuachia album.
Ah, album sasa hivi.
Yeah.
Ambayo tutarajie labda baada ya muda gani kuanzia sasa?
Nadhani mwezi wa 12, kama nikichelewa itakuwa January, February. Ila natamani watu waanze ku pre-order kuanzia mwezi wa 12. Yeah.
Kitu cha kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia.
Nawapenda sana. Nawapenda sana. Asanteni sana kwa support ambazo mnaendelea kumpa Lulu Diva, na asanteni sana kwa support ambazo mnaonyesha kwangu media zote. Asante Wasafi kwa kuendelea ku show love kwa wasanii kama mimi. Waendelee kusubscribe YouTube channel yangu na wanaweza kunipata kwenye Instagram natumia Lulu Diva TZ, Twitter Lulu Diva TZ, na kwenye YouTube andika Lulu Diva, wimbo wangu mpya Samahani ambao nimemshirikisha Lavalava unapatikana huko.
Abduli.
Yeah, Abdul.
Sema nimemshirikisha shemeji yenu. Alafu swala mwisho Lulu Diva. Mimi bwana kuna za ndani nimezipata hizo. Kuna DM zinakuja za mtu fulani hivi.
Nani?
Msanii mkubwa tu.
Ushamba.
Anabeba za kishamba.
Nani?
Si huyu ambaye ana DM zake zinakuja.
Mletee jamani. Naongea na bosi wangu. Ona mheshimu hata bosi.
Yamemkuta lakini mwenzako tu juzi. Alafu kakufuata na wewe.
Nakuta nani?
Si dada yetu yule wa THT.
Maskini.
Kwanza unalipi la kuzungumzia, umeona ile?
Unaona?
Unalipi la kuzungumzia?
Kile cha kuzungumzia ni kwamba hivi, what I like ni kwamba mwanamke ni kujitambua, kuelewa thamani yako. Pale unapoona unadhalilika, mtu anakudharau. Mimi nakula afu mnanioje.
Ah, kidogo tu tunamalizia.
Ndio nimeweza.
Sawa, meza. Kumbe unakula wali maharage. Mbona chakula kidogo hivi? Wali kidogo, mboga nyingi.
Hey, nyinyi nani kawaita hapa?
Mwambie basi yule ale kuna nini kwenye DM, mwambie samahani siku.
Mimi ambacho nimependa ni kwamba hivi Lina ni msichana ambaye ni tuko unajua game ya watoto wa kike Kwenye game watoto wa kike tunakosekana sana kutokana na vitu vingi ambazo tunakutana navyo. Na wengi hawapazi sauti kuongea, watu wakajua nini tunakutana navyo. Mtu anasema tu watoto wa kike ni wachache kwenye game. Watoto wa kike wana give up mapema, ni kutokana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo mimi sijui vitu vilivyotokea wala nini, lakini yeye kupaza sauti kama mtoto wa kike, nimeona kwamba amefanya kitu kizuri kwa sababu ni hajapenda, na huwezi kujua yeye kimemkuta nini au amedhalilika kiasi gani. Kwa ajili ya ku clear out ameamua kuongea, na sioni kama ni kitu kibaya. Na I know Lina ana moyo mzuri sana, ni supporting, yani ni supportive, yani ni mtu ambaye ukitaka support yake muda wowote she's there. Kwa hiyo mimi sipendi mtu yoyote anajibebesha mamlaka na anamtreat mwanamke vibaya. Ni sipendi. Yani mimi napenda mtu ambaye yuko very fair, anajua mwanamke ni mama. Kama sio mama yako basi ni mama wa mwenzako. Na mama hata wa mwenzako ni mama yako. So lazima umheshimu. Ni mama wa mtoto yule Lina. Kwa hiyo mimi nimeona sio kitu kibaya na sijui vitu vyao, sitaki kuhusishwa na havinihusu, lakini ambacho nimependa tu ni kwamba the way ambavyo ameongea, ametoa kitu chake moyoni. It's good though. Ambao wanakataa, wanapinga ni wao. Mi hayanihusu sana.
Vipi kuhusu na hizo DM ambazo zinakuja?
Hizo DM nitadili nazo mwenyewe, wewe hazikuhusu.